Waheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa Albert John Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, Bwana Uledi Musa, Mwenyekiti wa Bodi ya Mapato, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bwana Yusuf Mwenda, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na makamishna wastaafu mlioko hapa pamoja nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Rais wa TCCIA, mwakilishi.
Kwa majina anaitwa Vincent Bruno Minja, ni rais wa Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania, kwa kifupi tunasema TCCIA. Vile vile mimi ni mfanyabiashara, ni mkurugenzi mkuu wa Nakete Pharmacy pamoja na Izungo Concrete Poles ambao tunatengeneza nguzo za zege. Mimi binafsi ni mfanyabiashara, nimekuwepo kwenye biashara kwa zaidi ya miaka 26 na uzoefu mkubwa sana kwenye biashara. Nimekuwepo kwenye biashara hata kabla ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuanzishwa, nikimaanisha kwamba kabla ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuanzishwa kulikuwa na utaratibu ambazo makamishna wote walikuwa chini ya Wizara ya Fedha. Kwa mimi nimekuwa nikifanya biashara na nikiwa mlipa kodi kabla hata ya mamlaka kuanza. Kwa hiyo niliona mamlaka ilivyoanza na ninaweza nikasema kwamba na historia ya kujua tulikotoka na hapa tuliko sasa hivi. Kwa hiyo kwa ujumla leo, kwa sababu ni siku ya shukurani, sisi kama private sector tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo kwa miaka yake minne tangia ameingia, kwa jinsi ambavyo ametusaidia kurekebisha mazingira ya biashara Tanzania kwa ajili ya uwekezaji na wafanyabiashara wa ndani. Tumeshuhudia kwenye hii miaka minne sasa hivi mazingira ya biashara yamebadilika sana. Kwa kweli sisi wafanyabiashara tukisema ukweli, hali ya biashara ilikuwa sio nzuri, lakini sasa hivi tangia Mheshimiwa Rais ameingia mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Tumeona mazingira ya biashara ya ndani, mazingira ya biashara ya uwekezaji, nchi imefunguka, tunapata wawekezaji wengi sana kutoka nje ya nchi. Sisi tunaalikwa kwenye mikutano mingi sana ya uwekezaji nje ya nchi. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kushukuru sana kwamba serikali imechukua jitihada kubwa sana kwa kipindi cha miaka minne kusaidia kuongeza pato la taifa. Lingine ambalo ningependa kumshukuru vile vile Mheshimiwa Rais ni kwa hii miezi 6-7 iliyopita kwa kufanya mabadiliko makubwa TRA, ambako amemchagua kamishna mpya wa TRA ndugu Yusuf Juma Mwenda, ambao kwa ujumla sisi kama private sector tunaona kwamba imekuwa ni msaada mkubwa sana wa private sector. Hapo mwanzo tulikuwa na changamoto na kulikuwa na malalamiko mengi, sasa hivi tumeona hayo yameisha. Kamishna ametengeneza mazingira mazuri sana, ametembea mikoa yote, ameongea yeye mwenyewe binafsi na wafanyabiashara, na vile vile ametengeneza mfumo mzuri sana ambapo kila Alhamisi wa mameneja wote wa mikoa wanasikiliza changamoto za wafanyabiashara na kuzitatua. Kwa kufanya hivyo tumeona kwamba makusanyo yetu yanaongezeka na miezi yote ambayo yameingia mpaka sasa hivi tunaona kwamba anavunja rekodi ya makusanyo. Kwa sisi tunaona kabisa kwamba haya Mheshimiwa Rais aliyofanya na juhudi anazoendelea kuzifanya, mifumo ya serikali including na TRA kusomana imeleta mafanikio makubwa sana kwenye wafanyabiashara, kwa sababu sasa hivi kuna malipo mengi sana huhitaji kwenda TRA. Unaingia kwenye mfumo wa TRA, mfano malipo ya withholding taxes, huhitaji kwenda TRA. Kwa hiyo hakuna human interaction. Unakaa ofisini, unaingia kwenye system ya TRA, unaandika kwamba mimi nimefanya jambo fulani au na mkataba fulani, unaingia ndani unaeleza, inatoka control number, unalipia control number yako mwenyewe bila shida yoyote. Kwa hiyo ule usumbufu wa kwenda kukaa foleni kwenye ofisi ya TRA umepungua. Kwa hiyo nimeweza kusema kabisa kwa uzoefu wangu, tangia nimeanza kufanya biashara, mazingira ya biashara yamebadilika sana, hata ya ulipaji wa kodi. Kwa sisi tunaishukuru sana sana serikali kwa ile ambayo anafanya, na tunaomba TRA pamoja na serikali pamoja na sisi watu wa private sector kwa pamoja tushirikiane ili tuleta maendeleo makubwa kwenye nchi yetu.